Wa kudumu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Fanya utoaji uwe ni tabia yako. Fanya utoaji uwe ni hali yako. Unanielewa ninachozungumza? Yaani fike mahala hata kwenye kanisa tukiwa hivi kanisani. Sasa hivi mnashughulikia kule choo. Si ndio? Sio kule choo. Ile habari ya kwanza mpaka mifuko mitano tuchangishane, mifuko miwili tuchangishane. Kweli? Ni habari tu ya mtu mmoja tu. Kanisa zuri ni ile tu mtu mmoja anasema hivi watu wa jamani, hii mifuko mimi nitafanya. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Ndio nakufundisha, unajua hizo kuona wachungaji wengine wanaogopaga kupita. Mimi huwa napita. Mwambie jirani yako mchungaji huwa anapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba si mpaka tuanze kukaa kamati. Kuna vitu vinahitaji kamati. Kuna vitu ambavyo tunasema sasa hivi jamani, hapo tunataka tumalizie kule. Tunataka tumwage kule na ndio lenta tutoe tuweke nyingine mpya pale, inahitaji mifuko labda 10. Tunahitaji tupate mabati yanahitaji labda kama milioni 1.5. Tunahitaji kiasi kadhaa. Hivyo ndio vitu vya kukaa. Lakini sio vitu vya 200,000, 300,000. Kamati. Ni kwa sababu hamjajifunza hivi vitu. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwa hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake.
Akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa Huyo ni mtu mmoja anaitwa nani?
Juu yake.
Sulemani. Hajaita taifa zima. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sometimes mnafika mahala ambapo lazima ndani yako ujijenge. Sadaka ni madhabahu yako. Sadaka ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Ni madhabahu yako, sadaka ni ibada ya kwako. Na ndio maana ukienda kumtolea Mungu, usiseme ninaenda kumchangia Mungu. Usiseme natoa kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Hatutoi sadaka kwa ajili ya kumchangia Mungu. Mungu achangiwe. Hatutoi sadaka kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Mungu asaidiwe. Tunatoa sadaka kwa ajili ya kuonyesha ibada yetu kwake. Tunatoa sadaka kwa ajili ya kuonyesha upendo wetu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba sasa naenda kufanya, lazima ujifunze, uweze kuchochea ile muujiza mikono hivi tu. Hapana. Hapana mwana. Lazima ifike mahala ujifunze kusacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka, ngoja nikupe siri, nakumbuka miaka 4 iliyopita nilikuwa nimekaa hapa kanisani. Kuna jengo dogo pale. Ninamwambia Mungu, nifanyeje? Kweli maarifa umenipa. Sawa. Lakini mbona kama ninashindwa? Alafu mbona kama siendi katika namna ambapo najiona kuwa natakiwa niwe. Fanyeje? Maana naona huduma ni stress sasa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Fanyeje? Nikiwa hapo ananiambia sadaka zote sikusanye mpaka mwezi wa 10 kama wa 11. Chukua zile sadaka ndio zote za kanisa zote mjini, ziweke mwezi wa 10, wa 10 kama 11, nenda mpaka Kawe, utamkuta Mwalimu Christopher Mwakasege pale akiwa anafundisha. Hakikisha umetafuta nafasi pale na umempa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nikachukua zile dhabihu zote, miaka 4 imepita, nikapeleka. Hakufundisha. Mjifunze kupanda. Kwa mimi nikikutaka hapo madhabahuni kuna sadaka sipati shida kwa sababu Unajua mimi nilipanda wapi? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Nikaenda nikakusanya sadaka zote za wapendwa mpaka vicherechere ngenge na vile kwa ninavyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kanisa. Tena jua ni Roho Mtakatifu, asante. Haleluya. Niliona mimi na mke wangu tukapanda kigari tukakuta tunafika tukakuta muda wa matoleo umeisha. Ay, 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 nilisikia kwa ndani kama siku, ay, ay, ay. Nikakaa kwenye kile kiti anahubiri, lakini mimi sielewi. Yaani mimi hapa nimetoa sio mahubiri, nimetumwa hapa kutoa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda pale kwa sababu kuna sema na shida. Kama amehubiri hivi. Beba hao wakaniambia pita hapa, nikapita hapa, nikapita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Nisikilize. Hauwezi ukawa mtu bora sana wa kiroho ambaye hujui kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaishi maisha ya kumtumikia Mungu ya ubairi. Huwezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Kwa hiyo ukitaka umuone Mungu, anza kupanda sasa kwenye kazi yake. Panda. Panda. Ifike mahali kanisa liwe zuri kwamba hatuhitaji tu mpaka vitu fulani tukae sana, tupitane sana, no. Fike mahala mtu mmoja, wawili, watatu wanasema tufanye hizi sisi. So mchungaji akiwa hata kwenye ofisi yake anakuja tu kushangaa, mambo yameshafaa. Yes. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yes. Ili kwamba sasa tumefika mahala pa tunafanya kitu fulani kama kanisa kwamba tayari hiyo zaka zetu, shukrani zetu ziko kiasi kadhaa, lakini tumetolewa milioni 2, milioni 3, tunafanyaje sasa? Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Sasa lazima ifike mahala ni vitu vya kujitoa tu, yaani unaingia tu na Sulemani akaingia na sadaka peke.
Kule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia,
Unaona Mungu akamtokea Sulemani akafanyaje? Baada ya kutoa nini? Baada ya kutoa nini?
Sadaka.
Sadaka kwenye madhabahu. Anasema kisha Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, aha,
omba utakalo nikupe.
omba utakalo nifanyeje? Mkono mtupu wa ulambo. Mwambie jirani yako mkono mtupu wa ulambo. Mwambie jirani mkono mtupu. Usimuone, mwambie jirani mkono mtupu. Mungu anabaki mikono mitupu. Mwana shangala kwambia maneno yenu ya kwa unaona Mungu alivyo mjanja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mwambie tena jirani mkono mtupu wa ulambwi.
Mkono mtupu ulambwi.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba baada ya hapo anasema Bwana akamtokea akamwambia Suleiman, omba lolote utakalo. Kwa sadaka ni madhabahu yako, sadaka ni ibada yako. Kwa muda mwingine unataka uchochee vitu vyetu, jifunze kuvipandia sadaka. Nimekufunza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijawahi kwenda tena kwenda kumwakasaka kutoa, lakini tangu nilipotoa tu kupanda vile vile mambo yalibadilika mpaka leo. Sijapanda tena, panda mara yote. Bwana Yesu asifiwe. Sio, navunja. Mungu sawa, panda sasa sadaka na usiwe madhabahuni. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ongeza kitabu cha Samuel. Ongeza kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 9. Yaani mimi kwamba yani nakufundisha, nikufundisha. Yaani sasa kufundisha ni mimi. Soma Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 na wa 8. Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 8.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, Wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu huyu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa mtu huyu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Rudia tena. Alitoa nini? Alitoa meno.
Shekeli ya fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sometimes njia yako itafunguka kwa upandakaji wako wa saa, hasa kwenye kazi ya nani? Mimi niligundua kitu nikakwambia hivi. Unajua, nikagundua kwamba ili kanisa libarikiwe, ili washirika waone baraka, nilijifunza mambo karibia matatu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Akaniambia hivi, sadaka hizo ni mali ya nani? Mwanzoni nilikuwa najua ni mali ya mchungaji. Unajua jamii tunafundishwa zaka. Biblia imesema iwe nyumbani mwa nani? Mchungaji, makuhani wale nini? Sijui unaweza kuzungumza vizuri. Sasa yani mimi tulikuwa hivyo, unajua. Tuko tunafahamu nini? Lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, ili nyumbani mwangu kuwa kuna nini? Kuna chakula. Akaniambia hebu study habari ya chakula. Hivi ninaposema habari ya nyumbani mwangu kuwa na chakula, namaanisha nini? Akaniambia Roho Mtakatifu basi, hebu niambie. Akaniambia nisikilize. Kanisa lina uhitaji. Umenielewa? Hicho unachokitoa kinapokuja kuondoa uhitaji wa kanisa, maana yake hao watu baraka zinaenda kwao. Wewe mimi nitakufungulia njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kanisa lina nini jamani? Lina uhitaji. Hivi mnaonaje kama huko kanisani kile tukifika hivi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umeme umebakia unit 00.2 tu na vile jamani tuchange 200 200 tu. Kabisa. Kanisa lina uhitaji. Kwa kuna vitu ambavyo lazima sasa nilipogundua sasa hivyo vitu lazima uvigundue kwamba ili wabarikiwe sasa lazima uhakikishe uhitaji kwenye kanisa umefanyaje? Kila unapoongea uhitaji, hiyo kitu unaipeleka kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wataachilia zaka zao, wataachilia shukrani zao, tayari zimekimbia zimejenga kanisa, tayari zimekimbia zimeweka milango, tayari zimeingia madirisha, tayari mabati, tayari kwa sababu watu lazima niwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Ninajaribu kukuambia nikuelekeze. Jifunze hivi, acha hii mambo haya ya ule ulokole wa miaka iliyopita wakati wa ujinga. Kisha sasa ukishaelewa unajua hapa lazima nichochee muujiza kwa kupanda sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuaga nina maombi ya usiku. Yale maombi ya usiku nikiomba, huwa najitahidi kabisa kwenye mfuko wangu niwe na sadaka. Nikimaliza natoa sadaka. Naiweka mahali. Naweka mahali. Mwisho wa mwaka ndio ile sasa siku moja niwahi kuita hapo watu kaambia jamani njooni hapo kuna habari njema. Wao nataka niwabariki hiyo mbegu. Wao wakasema mchungaji anataka kutupa hela za Freemason. Hiyo habari inandie. Yaani mimi nataka niwabariki na mimi nipande mbegu. Sio unanielewa nikizungumza. Yaani akili tu yani Kristo jiwa rokole nyie. Hata kuna wakati mnaweza mkashangaa mnateseka na hali mbaya ya maisha kwa sababu vitu vya kiroho mnavidharau sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa najaribu kukufundisha kwamba uelewe kwamba unapopanda vitu ndivyo utakavyovuna. Acha kukaa hivi holela holela. Wewe shukrani hamna, zaka hamna, michango yenyewe mpaka upigiwe simu na mchangisha mchango. Halo, fulani jamani kale kama mchango. Message, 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 message wewe kila siku ila wewe tu, wewe tu. Sitoa. Sijui kama anapitia hiyo shida, mimi sijakaa naye. Lakini najaribu kukufundisha kwamba acha na hii biashara hii tu mpaka wakusubusubu hello. Ndio na wamenipigia leo kanisani hela hii. Unaona hela? Hapana, ona wewe pale tu rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akufungulie mlango wa ili kusudi sasa baraka hizo uzichukue, uchukue baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nitafurahi sana kama utakuwa umenichukia kwa ajili ya fundisho zuri namna hii. Malaika mbinguni watakuwa wanapiga makofi wanasema haleluya, umechukiwa kwa ajili ya wema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Namba 7, tunachochea muujiza kwa njia ya kumtumikia Mungu au kwa njia ya utumishi. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa mmoja ambaye alikuwa anasumbuka na ugonjwa fulani. Sasa akawa anasumbuka nao. Wakati anasumbuka nao, anasema akapata kununua kitabu fulani ambacho kilikuwa kinaelekeza jinsi ya kupokea uzima. Aliposoma kile kitabu, anasema vipengele vyote nilisoma, lakini kuna kipengele vyote nilikuwa nimeshafanya, kuna kipengele kimoja tu ambacho nilikuwa sijakifanya cha utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipoingia sasa kuanza kufanya kazi ya utumishi kanisani, sio kuwa mchungaji. Ndio maana kanisani tumekuwekea vitengo hapa. Kuna vitengo vya wana maombi, hapa kuna mashemasi, hapa kuna wainjilisti, hapa kuna watu huduma ya jamii, hapa kuna sasa wewe sasa tafuta sasa kikundi. Acha kuwa yule mshirika ambaye wewe unafika tu kanisani, unakaa hapo, unasikiza mafundisho, ukimaliza sitaki mazoea. Na kama ungekuwa na gari jeusi tinted kama la mchungaji wako, unapanda kwenye gari jeusi kama giza, vui nyumbani kwako, una shida gani? Yaani hauna hata mahusiano na wenzako, haupo kwenye kundi chochote, wewe upo tu duniani tu upo. Siku nikikupanda kwenye 18 kule, wanasema jamani, hawajaja kuniona mimi, hawa sio wapendwa wazuri, mimi nilijichanganyia hilo kanisa. Unani anakujua? Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Ingia kwenye makundi, ingia shiriki. Kaa huko na wewe. Kwa jamii na mimi naingia huko nimtumikie Mungu. Niingie. Hem, fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, soma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Uone kwamba kumtumikia au katika utumishi kuna nini? Kuna neema ya kuchochea muujiza.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema,
Anasema tena tusichoke katika kutenda
mema,
maana tutavuna kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ndio nakwambia chochote utakachoendelea kukifanya kuwa tabia yako utavuna faida yake. Kwa hiyo unatumika kama biashara huko wapi, mazingira umeweka vizuri, kasema umekuja kutumika na mwenzako hivyo hivyo, lazima utavuna tu. Anasema msichoke kutenda maana mtavuna. Wewe unachoka kupanda sadaka, unachoka kutoa, unachoka kufanya nini? Wewe unashika. Biblia inakueleza usichoke. Kumbe kuna wakati roho mbaya inaweza kukuvaa ya kuchoka. Anakwambia usikubali, maana utavuna. Sijawahi kuona mtu ametumika kwenye kanisa la Mungu alafu akabaki kwenye kufinyuliwa. No. Kuna majira yatafika huyo mtu ataona faida ya mbegu zake, ataona faida ya utumishi wake. Baba alinilea kiroho, amekaa kwenye huduma karibia miaka sana, miaka karibia 30. Unaelewa? Ameteseka. Alo, tulikuwa tunaona hivi, tunakaa kwenye kanisa kanapigwa na upepo po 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 po, kana maturubali yale ya blue na turubali yale meusi, yakipigwa jua mmo kama sasa hivi mmeanza kuiva, huyo po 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 anafukuzwa, tunabeba ile miruba minne ndio tunahama hadi spika fulani hivi tunahama nao. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Kaishi kwenye maisha, kateseka hapo, lakini kwa uaminifu tu wa kukaa na Mungu vizuri, sio yule tena. Maana yake kuna faida ya kudumu katika utumishi ambao Mungu amekuamini na amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Shiriki sasa. Uponyaji mwingine unaingia kwa kutumika tu. Kwa mimi nakasema hivyo tu na Mungu anakupa. Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Mambo ya kumtumikia Mungu sio mpaka nikupigie simu. Mwanangu unajua leo hadi wewe ukishakabidhiwa tu kitu pale hapa, yaani mwenyewe unajituni, unaingia kwenye muujiza kwa jina la Yesu. Yaani mwenyewe unajituni, tukishapewa tu maana yake 1 2 3, ukishajituni usisubiri tena simu. Yaani wewe jituni, ingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza tena hapo. Ongeza tena mstari huu. Ongeza kitabu cha Mithali 11:25. Mithali 11:25.
Mithali 11:25. Nafsi ya mtu mkarimu itawadhishwa.
Rudia kusoma Mithali 11:25.
Nafsi ya mtu mkarimu itawadhishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Ukiingia kwenye habari ya kunywesha watu, kubariki watu, kufanya kazi ya utumishi, iwe kukirimu, iwe kuhudumia madhabahu kwa maombi, iwe kwenye kujitoa kwenye kazi ya Mungu, anasema anyweshaye atanywe. Ndio Biblia. Biblia ndio jinsi ilivyo. Ndio Mungu alivyo. Hakuna mtu anamtumikia Mungu, nisikilize, alafu eti akadumu katika shida. Wakati wake ukifika atacheka na watoto wake na kizazi chake katika jina la Yesu. Tumikia Mungu. Haleluya. Tumikia Mungu. Hii ndio ajenda. Na nashukuru sana Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwamba lazima wafunzwe wajue kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni njia ya kuchochea muujiza isipokuwa kawaida. Mungu hawezi kuona mtu anamtumikia endelee kuugua, kumuumua, kumuumua. Halafu yule mtu anaona anaendelea kumtumikia Mungu, inafika mahali sasa hapana, no. Shetani, ninakukemea kuanzia sasa, achia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Achia huyu mtu, fanya haraka sana. Toa kila kitu kwake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ameanza kuja ndipo kunitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa sawa kanisa.
Amen.
Tunaenda vizuri kabisa. Namba ya mwisho kabisa, sifa na shukurani. Zaburi 23, 22 mstari wa 3. Lazima kuchochea muujiza wako kwa sifa na shukurani. Wewe mpaka mwanzo wa mwezi unaisha, ujuaje kutengeneza sadaka ya shukrani kwa Mungu? Unaingia kwenye mwezi mpya, unaingia mwezi mpya, basi jamani, basi hujui kutengeneza shukrani, wewe tu upo tu. Na kichwa lako kuna kichwa tu cha Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sikiliza. Hiyo kichwa lazima tuipige msasa ikae vizuri. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sasa tusome hiyo Zaburi.
Zaburi 22 mstari wa 3. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Endelea.
Baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu la mwanadamu na mzaha wa watu. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao, husema, umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwaye naye. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu.
Tulia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Mm.
Hizi habari zote ni mtu yuko kwenye sala zake, anaomba Mungu akiamini kuwa Mungu anashuka katika sifa. Niliwahi kukuambia Mungu anakaa maeneo mawili, mbinguni na kwenye sifa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo ndani yako lazima uwe ni mtu wa shukrani. Uwe na muda wa kumshukuru Mungu.
Uwe na muda wa kuomba maombi kwa ajili ya kumwambia Bwana asante. Uwe na muda wa kumtolea Mungu sadaka zako za shukurani. Yaani itakuwa kama ninajua hapa miongoni mwenu itafika mahala wengine mtatoka mwa wachungaji. Usije ukaendesha kanisa ambalo halina ibada za shukurani, unawafanya hao watu kuwa wakoma. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Unawafanya kuwa wakoma hao watu. Sababu ujue Mungu amekupa maarifa usaidie hiki kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Tengeneza, uhakikishe watu wajue kabisa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza ibada ya shukrani. Jifunze kumshukuru Mungu. Hiyo iwe ni sehemu yako, iwe tabia yako, iwe hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewahi kujiuliza, nasema mwingiapo malangoni mwangu muingie na shukrani. Umewahi kusoma hilo andiko? Kwa kwenye mlango wote wa Mungu unapoingia, leo ni lango la maombi, lango la ibada, anasema cha kwanza muingie na shukrani. Wewe sasa unakuwa kiume gani una shukrani? Bwana Yesu asaidie sana kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Haya ni mambo saba yatakayokusaidia wewe kuchochea muujiza, na ninakwambia kama ukiwa mtendaji wa neno nalokufundisha hapa, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Utamuona nani? Tusimame.